Hii hapa njia rahisi jinsi ya kuweka pesa kwenye TRC, TRC, TCR. Njia rahisi ya kuweka pesa kwenye TCR ni hii hapa. Hii hapa hivi. Ukiwa hapa kwenye dashboard yako hapa, ukiwa hapa kwenye dashboard mtandao, subiri mtandao. Ukiwa hapa kwenye dashboard yako unakuja sehemu, unakuja hapa kwenye main, kwenye home hapa chini. Ukibonyeza hapa kwenye home it means itakuja hivi. Ukibonyeza hapa kwenye home itakuja hapa, unakuja hapa unaangalia huku juu pameandikwa deposit, pameandikwa deposit, unabonyeza deposit, itakwambia bonyeza deposit, utaandika username, maana yake deposit, utaandika username yako hapo, utaandika. Ukishamaliza kuandika username, unakuja kuchoose hapa, una choose, je, unatumia Tanzania shilling au unatumia USDT? Kwa hiyo kama mimi natumia Tanzania shilling, unabonyeza hapo Tanzania shillings. Kama unatumia USDT unabonyeza USDT. Kama unatumia Tanzania shilling, maana yake utachagua Tanzania shillings. Unakuja kuchoose network hapa, una choose network, unabonyeza network. Kama ni Voda, kama ni Voda, kama ni Tigo, kama ni Airtel Money unabonyeza, kama ni Airtel Money unabonyeza. Kisha ukishamaliza hivyo inakwambia hapa copy, unachukua hii namba, maana yake unaitumia pesa hii namba hii kwa njia ya kawaida. Hii namba nimepewa ya Airtel kwa sababu nimechagua Airtel Money. Unaitumia pesa. Ukishamaliza kutuma pesa muamala, screenshot, ukishamaliza kutuma pesa, zile kodi za kwenye muamala, zile kodi za kwenye muamala unazichukua unaziingiza, unaanzia kwanza unaingiza namba yako. Mimi nitaingiza namba yangu ya Airtel 0694836109. Ehe, nitaingiza hapo. Nikishamaliza kuingiza hapo, nitaandika amount 100,000, 100,000, au kama ni 10,000 unaandika 10,000 kwa sababu kianzio ni 10,000. Ukishamaliza hivyo, unakuja hapo unaingiza transaction ID. Transaction ya ID hapa. Transaction ID maana yake ni namba za kwenye muamala. Kwa mfano kama ukiwa unatumia Voda, kuna namba ambazo, kuna herufi ambazo kwa zinaanzia mwanzoni ndio unakuja udhibitisho wa muamala, zinaanzia WZ C nini, unakuja udhibitisho wa muamala. Mfano nikuonyeshe muamala ambao nishie kutumia. Mfano Airtel Money. Airtel Money, ukiangalia Airtel Money zile transaction code ambazo tunazizungumzia Airtel Money, niangalie muamala ambao nishie kufanikiwa kwenye Airtel Money. Airtel Money, subiri nikuangazie muamala ambao nishie kufanikiwa. Tuma pesa, kutoa pesa. Hii niangalie Airtel Money hapa. Niangalie Airtel Money. Airtel Money. Hebu tuangalie M-Pesa. Kwa mfano kama M-Pesa yenyewe, M-Pesa yenyewe, upande wa Airtel Money tunazungumzia zile transaction code ni hizi namba. Umeshatuma kwa mfano 100,000 au umetuma 10,000, transaction code ni hizo, transaction code ni hizo. Kwa hiyo ndio hivyo tunazozungumzia ni hizi transaction code hizi ndio zinatakiwa uzichukue uziingize, uzichukue uziingize hapa, uzichukue uziingize hapa, uziingize hapa, uziingize hapa hivi, uziingize hapa, uziingize hapa hivi, kulingana na mtandao na tunasumbua, maana yake uziingize hapa hivi hizo transaction code.
Kwa upande wa Voda sasa nikuja nikuangalizie mfano mwingine wa Voda. Kwa upande wa M-Pesa, maana ukishatuma pesa zile transaction code hizi hapa. Takiwa ukopi muamala wote zenu unaenda kupaste. Mfano mimi naweza kukopi muamala wote. Ehe, kukopi muamala wote. Kisha maliza kukopi na kuja hapa na paste hapa. Na paste hapa. Kisha na kufundisha mfano tuna paste. Kisha paste, naanza kufuta yale maneno mengine yote. Nafuta mpaka nitakapoona neno limethibitishwa, nafuta yote hadi kitakachobaki hizi. Kisha tabonyeza neno submit hapa. Tayari ukishamaliza kubonyeza submit, unakuwa umemaliza kazi. Ukishamaliza hivyo kutuma, utasubiri baada ya muda pesa itaingia. Ukiona pesa bado haijaingia, utaingia kwenye WhatsApp. Maliza hivyo, unaingia Telegram kweli, sorry, unaingia Telegram, una search kitu kinaitwa, unaona msearch kiongozi anaitwa, wewe unaandika tu, una search tu jina moja la kiongozi kwenye Telegram. Unaweza kuandika, nakutolea mfano, utaandika, unaingia Telegram na search, unaandika @Jestina. Unaona haka neno @Jestina, haka neno haka unaandika @Jestina. Huyu ni kiongozi wetu wa TRC @Jestina. Ukiandika haka utamuona mdada mmoja hivi. Huyo mdada utamtumia screenshot ya muamala pamoja na malipo, screenshot ya malipo pamoja na username yako, atakujazia, utakuwa umeshamaliza hapo. Asante sana kufuatia channel ya MARCO M. TZ. Endelea kuwa nami.